Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat wa bil 'amali bi ta'atihi tatibu al-hayati wa tanzilu al-barakat. Ahmaduhu ta'ala bima huwa lahu ahlu min al-hamdi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i adh-dhunubi wa atubu ilayhi wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wa khatamil mursalin. Amma ba'd. Amma ba'du, fa ya ibadallah, innani usikum wa nafsi bitaqwa Allahi kama usi nafsi miraran wa thaniya bitaqwa Allah wal amali bima fihi ridha. Fattaqu Allaha wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu washkuruhu wa la takfuruhu wadhkuruhu wa la tansaw. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, ni vyema sana, ni vyema sana kwa kila aliyekuwa kweli anajua umuhimu wa kuletwa kwake yeye katika ulimwengu huu na dunia hii, kukumbushwa na kuelezwa juu ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ili tuyatumikie, tuyafanyie kazi, na akatwambia katika Qur'ani, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, basi iwepo kukumbushana baina yetu. Naam, kwa sababu wanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba kamuumba na kitu sahau, kamuumba kitu kusahau. Wanadamu wanasahau sana tayari. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ihsani yake na katika wepesi wake alotufanyia ni kuweka kukumbushana baina ya watu. Kwa hiyo insha Allah alyawm sanudhakiru shay'an basitan, basi leo tutajikumbusha kidogo, tutakuwa tunazungumzia kitu kidogo ambacho henda kikatuzindua tukajua nini uwepo wetu, ni kwa ajili gani sisi tupo katika ulimwengu huu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni sana siku ambayo itakuwa ni siku ya kurejea nyinyi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku mtakayorejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kila nafsi, kisha kila mwanadamu, kila kiumbe, kullu nafsi, thumma tuwaffa kullu nafsi, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kwa hiyo ni siku adhim, siku iliyokuwa kubwa na inahitaji maandalizi tayari, eh? Na maandalizi yake ni hapa duniani. Akhira sio muda wa maandalizi tena, akhira ni muda wa hisabu. Lidhalika ya akha alhabib, hal sa'alta nafsaka yawman annaka mata talqa rabbak? Je, ulishawahi kukaa siku moja ukajiuliza ni lini mimi nitakutana na Allah? Ni lini mimi nitaondoka katika ulimwengu na katika mgongo wa ardhi? Hal jalasta yawman wasalta nafsak inna Allaha qala innaka mayitun wa innahum mayitun hal ana mittu wala ba'd hayy. Kama hujafa utakufa na utakuwa ujiulize, mie nipo sijafa mpaka sasa hivi, walillahi alhamd, lakini je, muda gani nitachukua? Hal ta'lamu mata ta'ti sa'atuk? Je, tayari umeshajua ni muda gani kiyama chako kitakufikia wewe? In lam ta'lam fahasib nafsak qabla an tuhasab baina yaday rabbik. Ikiwa hujaijua basi ihesabu nafsi yako sasa hivi kabla hujahesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu muhasabatu nafs, kuhesabu nafsi yako Na kuangalia nini mpaka sasa ambacho umekitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kipi ambacho hujakitanguliza kwa Allah subhanahu, basi ni njia moja inayopelekea kwa mwanadamu kujieka katika maandalizi ya kukutana na Mola wake, na bila ya muhasabati nafsi, bila ya mtu kuhesabu nafsi yake nini kakichuma mpaka alipofikia, basi ni mtihani ulio mkubwa kisawasawa, mtihani walioghafilika sana watu ambao wengi katika sisi hatujui, wengi katika sisi hatujui kama kuna kitu kinaitwa muhasabatu nafsi. Na waliopita kabla yetu walisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla Allah hajazihesabu yeye, kabla hazijahesabiwa na Allah Taala. Kwa hiyo ni mtihani ambao umetukuta sisi leo, tumesahau kwamba katika Qur'an Allah kashatupa mifano ya pande zote mbili, waliomuasi Allah na waliomtii Allah. Ashatupa mifano Allah tayari ya watu pande zote mbili, watu ambao watahesabu nafsi yao kabla ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wataenda hali ya kuwa hawajui nafsi zao ziko design gani, ziko hali gani, waseme ya laitani wa ya laitana wa, basi maneno yao ibakie ni laiti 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 laiti, ziwe ni nyingi tayari, eh? Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, leo tunakumbushana juu ya swala zima la muhasabatu nafs, kuhesabu nafsi zetu, kuhesabu nafsi zetu na kukumbuka siku ambayo Allah ameshatwambia tuiogope, siku ambayo tutarudishwa kwake yeye na kila nafsi itapewa kwa jambo ambalo imechuma. Kwa hiyo tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake wema na wenye kuzihesabu nafsi zao kabla ya kuhesabiwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie siamu zetu, atutakabalie funga zetu, atutakabalie sala zetu na ibada zetu zote ambazo ni njema, na ibada zote na amali zote.